Habari ya wakati huu, habari ya Dodoma.
Njema, karibu, karibu sana Dodoma, makao makuu ya nchi.
Shukrani sana Dokta. Katika taarifa tuanze na hili. Katika taarifa ambayo umetoa leo mbele ya Rais Samia Suluhu Hassan ni kwamba mpaka sasa utekelezaji ni 3% kwa kata 135. Mwendo huu unatakiwa kwenda mpaka mwezi Mei. Ni kwa kiasi gani wizara nyinyi ambao mna oversee ama mnasimamia, maana shughuli imepewa sasa kwa wakuu wa mikoa na nyinyi mtakuwa wasimamizi wa hili, kwa kiasi gani hili litakwenda kufanikiwa na kutimiza azma ya Rais kukamilika ndani ya muda?
Kwanza wizara imejipanga vizuri sana, lakini pia tuna uzoefu mkubwa kutokana na miradi mbalimbali ambayo imetekelezwa kupitia mfumo ambao tumeuchagua. Na kama ambavyo umeona leo, wakuu wa mikoa lakini pia na wizara wadau katika mfumo huu wako tayari na wote tumejipanga vema kuhakikisha kwamba tunakamilisha shughuli hii kabla ya Mei. Kwa hiyo kuna timu kubwa ambayo tayari iko on the ground kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri.
Kwanza ulitajwa kuwa wa miaka 5 Dokta, na gharama yake ikiwa ni yapata bilioni 700, lakini sasa zoezi linakwenda kutekelezwa kwa bilioni 28. Kuna zaidi ya bilioni 600 hapo zimekwenda nje ya mfumo kabisa. Ni kwa kiasi gani ufanisi wake utegemewe na Watanzania kwa hizi fedha bilioni 28?
Namna ya kwanza tulikuwa tumefikiri ya kuhakikisha kwamba mradi huu unatengemaa na unakamilika ni pale ambapo tulikuwa tumeamua kutumia wakandarasi, lakini sasa tumeamua kutumia nguvu za wananchi kuwashirikisha, na zile kazi ambazo zilikuwa zifanywe labda na wakandarasi sasa zitafanywa na wananchi wenyewe. Sasa kwa namna hii kutakuwa kuna nafuu kubwa sana katika utekelezaji wa mradi huu. Huu ni ubunifu ambao tumeuleta serikali, na tunadhani kwamba kwa kutumia uzoefu ambao tumepata katika miradi mingine, basi na mradi huu na wenyewe unaenda kukamilika kwa wakati na kwa bei nafuu.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amezungumza pia kwamba shughuli nyingi hata kuipa mitaa majina itakuwa ni shughuli ya wananchi ili iwepo ile umiliki wenyewe, ownership. Itakuwaje? Akina nani watakuwa sasa utaratibu wa kutaja majina unabakia kwa wakuu wa mikoa ama nyinyi wizara mnahusika kuhamasisha wananchi kutoa majina?
Yao watawajibika kutoa majina ya mitaa yao na majina ambao wanakubaliana wao, na majina hayo ndio ambayo yatakayotumika, kwa sababu tunataka kwamba mfumo huu wananchi waone ni mfumo wa kwao na uweze kuwa mfumo endelevu. Kwa hiyo makazi ambayo yapo sasa au hata makazi mapya, wananchi wajisikie huru kutengeneza, kutoa majina yao na vile vile kuweka vibao vya nyumba na kuweka vibao vya mitaa kwa kadri ya maeneo ambayo wapo. Kwa hiyo majina haya hayatatoka wizarani, bali yatatoka kwa mujibu wa mwongozo, yatoka kwa wananchi wenyewe.
Kitu kingine Dokta, tupate kufahamu, wengine inawezekana ndio kwanza wanatutazama sasa kupata muda wa kutazama kwenye kikao wakati ule rais akiwa na ninyi viongozi, ni faida gani za anwani za makazi ili shughuli hii inapokwenda kwao waione ni mali yao halisi?
Kwa kweli faida ni nyingi sana, kwa maana kwamba nchi yetu inaenda kuwa nchi ambayo inaweza kufikika kwa urahisi, kwamba mnaweza kutoa anwani yako na mtu akafika pale ulipo. Tofauti na sasa kwamba utamwelekeza pale kwenye kona karibu na nyumba fulani kubwa au karibu na mti mkubwa. Mti ukikatwa basi inakuwa shida namna ya kufika, lakini kwa kutumia anwani za makazi mtu anaweza kufika kwa eneo halisi, na kwa kutumia mfumo ambao tumeutengeneza ambao tunauita NAPA. Mfumo huu unakusaidia kuhakikisha kwamba unapafahamu mahali unapokwenda, unapata anwani yake na unakuongoza na ukikueleza vile vile muda utakaotumia namna ya kufika pale, lakini vile vile umbali uliopo kutegemea na chombo ambacho utatumia, kama utatumia chombo cha moto au kama utatembea kwa miguu. Kwa hiyo kwa kweli inaenda kufungua sana nchi na vile vile itasaidia wananchi kushiriki katika uchumi wa kidigitali. Na kama unavyofahamu, wananchi wetu sasa wanaweza kufanya biashara kati yao, lakini vile vile hata nje ya nchi. Kwa hiyo mizigo inaweza kutumwa kufika pale walipo au wao kutuma mizigo kutoka pale walipo kuelekea sehemu nyingine. Kwa hiyo faida ni kubwa sana, lakini vile wanaweza kupokea huduma mbalimbali, kwa mfano kama huduma za zimamoto, huduma za polisi, lakini inasaidia vile vile usajili, hata usajili wa makampuni, kwa sababu sasa wanajua kwamba anwani iliyotolewa ni anwani halisi. Kwa hiyo kwa kweli kutakuwa na faida nyingi sana sana za nchi yetu. Na kama unavyofahamu, dunia sasa inaelekea katika mabadiliko ya nne ya viwanda, ambapo Muunganiko wa maisha ya watu na teknolojia unakuwa mkubwa sana. Hasa katika mazingira ya namna hii ni muhimu sana kuweza kutambua kwamba watu wako wapi, majengo yako wapi, shughuli za kibiashara ziko wapi, huduma ziko wapi, na hivyo wananchi kuweza kufaidika kutokana na utambuzi huu. Kwa hiyo mfumo huu utasaidia sana katika kufungua nchi yetu, na kwa kweli tunaamini kwamba itakapofika Mei, mfumo ukikamilika vizuri, nchi yetu itakuwa nchi inayofikika zaidi katika Afrika Mashariki, kwa sababu unaweza kufika mpaka katika nyumba ya mtu pale ambapo amekupatia anwani yake.
Ni kushukuru sana Dkt. Jimmy Yonazi kwa kusema nasi.
Asante sana, nashukuru pia.
Dkt. Jimmy Yonazi, Katibu Mkuu Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, akizungumzia faida za anwani za makazi. Kwa hiyo kwamba ukipita njoo chocho cha kushoto utakuta mtaro hapo unatiririka na nyumba mbovu mbovu zitakuwa zimeisha, mtu anakuja moja kwa moja mpaka pahala anakoelekea. Tunaendelea na review.